Na basi mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie kizaazaa kilicholetwa na mafuriko. Ni kwamba wiki chache baada ya janga la ukame na kiangazi kutatiza Wakenya sehemu kadhaa, maelfu ya Wakenya sasa wanahangaikia makao na usalama wao kutokana na jinamizi la mafuriko.
Na katika sehemu ya Baringo na Budalangi, mamia wamehama makwao huku mali ya thamani kubwa ikiharibiwa.
Na katika kaunti ya Murang'a, tahadhari imetolewa kwa wakazi wa maeneo wanaoishi na hatari ya kukumbwa na maporomoko ya ardhi.
Huyu hapa mwanahabari wetu Rose Wangoi akisimulia zaidi.
Naam.
Kufuatia mvua kubwa sehemu za Baringo, Gavana Stanley Kiptis amewashauri wanaoishi maeneo yenye mafuriko kuanza kuhamia sehemu salama kabla ya maji kuzidi unga. Kiptis anasema mvua haionekani kupungua karibuni. Baadhi ya sehemu kama Ng'ambo, Salabani na Kiserian eneo la Baringo Kusini yameathirika pakubwa. Maziwa Baringo na Bogoria yanatarajiwa kuendelea kufura ikizingatiwa kuwa viwango vya maji vimekuwa vikipanda kwa kasi kwa miaka miwili sasa. Muundo msingi na hasa taasisi za elimu imeharibiwa au kusombwa na maji ya mafuriko na kuacha familia nyingi katika hatari ya maradhi na mauti.
Nauliza mpaka Marigat, mahali flooding saa zingine husumbua watu sana, watu ya Loboi, watu wa Aljamus community kule Mkutani, Serian, wakae chonjo. Sisi ambao
Na katika kaunti ya Busia, wakazi wa Budalangi wamezoea masaibu ya aina hii. Ni mwaka mwingine na masaibu ni yale yale. Familia nyingi zimehama makwao baada ya mto Nzoia kuvunja kingo zake na kumimina maji vijijini. Shughuli za kilimo pia zimeharibiwa kabisa, huku shule nyingi zikiwa hazipitiki. Na wanaoweza kufika shuleni wanategemea mitumbwi na maboti. Idara ya utabiri wa hali ya hewa inasema maeneo mengi ikiwemo Budalangi yatazidi kupata mvua nyingi kwa wiki zijazo.
Raundi ya tatu ama ya nne leo venye naongea, maji ya mto Nzoia na yale ya bahari yameingia katika shule yetu. Wanafunzi wa shule hii wanateseka mpaka hivi sasa venye tunaongea, wanateseka sana. Hawezi kutembea kutoka kuingia kwa shule pasipo kuingia ndani ya maji.
Kuwa tukiingia tunakaa hatujaifunza kwa sababu hatuna watoto wa kufunza. Watoto hawa wazazi wamesema hawawezi ingia kwa hii shule kwa sababu kuna maji, watoto watagonjeka.
Eneo lingine linalokumbana na matatizo ya mafuriko ni Murang'a. Wakazi wamepewa tahadhari hasa maeneo ya miinuko kwamba ipo hatari ya maporomoko ya ardhi kutokea. Sehemu za kilimo cha chai kama Kigumo, Mathioya na Kangema yamepata mvua kubwa na ipo hofu kwamba maporomoko ya ardhi yanaweza kutokea kwenye milima.
County Emergency Operation Plan that will assist us, or rather assist the Murang'a County government to be able to get facilitation to respond to the four disaster cycles, that is mitigation.
Bunge la kaunti linatarajiwa kujadili na kuidhinisha hati ya kupambana na majanga katika kaunti hiyo ili kuwezesha kaunti kupata ufadhili wa kukinga wakazi dhidi ya majanga.
Yeye ni kaũndũ ta kau.
Rose Wangoi, NTV.